Mikono yangu ni misafi kama sufi. Nalimuita baba akaniitikia mwanangu, nikajibagaza mbele ya watu nikiamini pale ni nyumbani. Kumbe walipanga kunitupilia mbali, sijawahi kuwa msaliti, walianza wao kuniona mimi sio saizi yao. Ghadhabu yangu nimeitunza kwa kombeo la adhabu. Nimesoma Zaburi, watesi waje mbele ya macho yangu. Mungu awatie kwenye pakacha langu. Niliyemwita baba atakuwa adui yangu. Nilidhani nina vinasaba nao, kumbe wananing'ong'a visogoni. Imenukuu sura zao na yakumbuka maneno yao, kisasi ni haki. Familia uliyojenga ni bora kuliko uliyotokea. Hapa patakuwa ni nyumbani. Nitakuwa mtiifu nikiwa Msimbazi. Najinoa mithili ya upanga ulinda ujiji, kila lango litaonja mauti yangu. Nitatengeneza makao yaliyo mema kwa wale waliojiandaa kushangilia mabao. Ile nguvu moja ya mnyama itakuwa ndani yangu, sura itakuwa ya simba. Nitafanya mawindo kila chaka, kila mbuga, kuhakikisha kombe linakuja nyumbani. Maneno yanatoka kwenye kinywa changu yamevaa mwili wa Jonathan Sowah, yule aliyevaa jezi ya mnyama. Ilo shangwe ni la wana Simba wakifurahia kupokea mfalme mpya wa mabao. Kufunga ndilo jambo apendalo kufanya, sio katili bali ni mtiifu wa kazi yake, na Mungu kabariki yote ayatakayo yatawezekana. Ni zaidi ya timu, ni jeshi kamili, si wachezaji, ni wafia timu. Wamepanga kuleta yaliyokosekana. Bwana anatuita nyumbani kwake, amezisemesha nafsi zetu kuwa yale yaliyopotea yatarejeshwa kwa nguvu moja. Na sasa tuungane kwa pamoja, tuwalinde wachezaji wetu. Wataibuka wengi wazushi, watasema watakavyo. Hana adabu utakuwa wimbo, ni kipaji bila nidhamu ni sawa na debe tupu, utakuwa ni mstari katika mashambulizi yao. Tusikubali, tukatae kwa nguvu zote, tumtetee mchezaji wetu kwa wivu mkubwa. Michezo michache, namba zinaongea. Huyu sio cyborg, ni mashine ya kazi. Jonathan Sowah, karibu unyamani.